Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel.
Wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East.
Fellow Kenyans, William Ruto is still camping in the Ukambani region. Day 1 Makueni County was a success. Day 2 in Kitui County was a big, big success. Mpaka ma MP waliweza kutishia tishia hapa na pale. I want you to listen to William Ruto's speech and the audacity to build the road to Kalonzo Musyoka's home.
Sikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Eh? Kuna watu wanaishi huko. Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko. Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Wewe Waziri Davis, enda nitafutie pesa tukuje tutengeneze hiyo barabara. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge tusijenge? Ama mnasemaje? Kuna wengine wanasema ati mungoje nijenge, eh? Bas mimi
You can imagine the road to Kalonzo Musyoka's home in Tseikuru is still not tarmacked. Okay. Hapo naye vita William Ruto atamunyorosha to some point. But in this video I want to explain to you why Kalonzo Musyoka has failed to punish his political enemies in the Ukambani region. Kalonzo ameanguka hiyo side. Kuna huyu MP amesema mtu asikanyage Kitui East kama anapinga William Ruto. Nimrod Mbai, MP Kitui East constituency. Yule MP mwenye alipiga watu wa stima kofi.
No, I never assaulted anyone. Yeah. Do I look like assaulting anybody? I'm a pastor.
Huyu pasta wetu amesema usikanyage Kitui East kama unapinga William Ruto, and the guy had mobilized very well na akapanga watu wake pale na wakaambia William Ruto ni two term.
Wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka yani kama kuongea yako uwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana natende? Kama utasema Ruto kwa Kitui East, sema kwa uzuri, usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana natende anumaitu. Ethe so tukinita lami ni ulo mundu usu kukaba oke kuma Ruto. Halo? Halo? Ya mwisho, mimi Your Excellency niko sisikii mzuri, niko na uchungu. Na wewe utatusaidia hii uchungu tuone vile tutamaliza. Yaani leo umezunguka Ukambani yote ukiwekea watu lami. Na kuna mtu anakuja Ukambani hataki kusikia Ruto akisemwa Ukambani. Sisi tuko tayari kubadilisha hiyo maneno mpaka jina ya Ruto isemekane Ukambani, mpaka Ruto apigiwe kura Ukambani.
asante.
Upende usifanye nini? Ando maitu ni tutongo mbe. Tikwate Ruto. Tikwate Ruto pyu. Nenge ya kutsatsa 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 kutsatsa. Thank you so much nanga yo mwathi mandu maitu.
Aya, asante sana Bwana Rimnot.
Reward? Anyway, naona hata William Ruto ajui huu mtu wake anamkampenia hivi jina yake ni gani. But the guy is called Nimrod Mbai, MP Kitui East constituency. Nataka tujiulize, kitu kama hiyo inaweza tendeka Rift Valley? Let's be factual bana na tukue real. William Ruto cannot allow anybody to do that in the Rift Valley. Kalonzo aende achukue MP fulani, waende any constituency, hata kama ni Soi ama Kapseret, anywhere, hata kama ni Baringo, any county. Alafu eti uanze kusema hapo eti Ruto asikuje huku ama mtu mwenye anapinga Kalonzo asikuje huku. My friend, Alfred Keter, the former Nandi Hills MP, tried the same to William Ruto, na saa hii ako kwa msitu, Have a look.
Wezi ni wezi, wametubora mpaka mahindi wamemaliza, wale wanalia kule nyumbani. Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia, sasa wewe naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu Mheshimiwa Keter, kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza. Kwa sababu there is nothing like a tribe. You don't steal on behalf of a community. Ukiiba na ununue helicopter unajiandikisha wewe mwenyewe. You don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis, or Tugen. You register on behalf of yourself and your family.
After Keter kuongea hivi, William Ruto alijipanga na akafika Nandi Hills.
Siasa kidogo kidogo hiyo tumemalizana na siasa. Si siasa tumemaliza.
But let me tell you, the guy won in the nominations. But William Ruto akasema asipewe ticket. Akaenda independent kwa ballot. Sijui ni kuibiwa ama, but the guy is not the MP in Nandi Hills, though he was very very popular. Huyu mtu mwingine wetu anaitwa Kalonzo Musyoka, instead ya punish political enemies, kina Kawaya, kina Mutuse, the likes of Mbai, CNN na wengine, Kalonzo amekuwa so lenient sana. To some point hata, do you know the guy campaigned for Honorable Mwengi Mutuse in Kibwezi West? The last last days alifika hapo na akasema Mutuse tosha. Mind you, Mutuse was in the party of Alfred Mutua, Maendeleo Chap Chap, competing against UDA. Hakuwa hata na any strong candidate in that election. So Kalonzo Musyoka to some point yeye ndo anajiletea hii shida yote. When you are going for the top seat, you must always encourage the people from your region to trust and believe in you, either by force ama utatafuta tu namna, lakini kila mtu asikize venye wanasema. So Kalonzo to some point I think hapo amefail sana. I want to listen to Honorable Mwengi Mutuse jana akiwa Emali Town. Alinyorosha Kalonzo pia, hata Mutua aliongea the same same. Mind you, Mutua, the former governor Machakos County and the current CS of Labor, Kalonzo alimchukua State House. Mutua alikuwa spokesperson from Wakibaki. Akamchukua State House direct to Wiper House, akampea direct ticket bila hata nomination. Na hiyo wakati alikuwa anapingana na the current governor Wavinya Ndeti. Kama Kalonzo angepewa Wavinya Ndeti ticket because Wavinya was very loyal to the party, instead ya kuchukua alien huko kuja kumpea chama hapo achukue governor na aanze kupinga pinga yeye, at least yeye angekuwa mbali na angekuwa na strong base from his region. But that one has cost Kalonzo Musyoka a big time, na itaenda kumkula in the next coming general election. What's your take? Express your opinion in the comments, give the video a like, and remember to subscribe. Thank you for always tuning in.